Sahihi, kutukana sahaba si jambo zuri, sisi hatukubali kutukana masahaba, lakini hii ikitokezea mtu amemsema vibaya sahaba, iwe ni sababu ya kilio na kuwazungumza Waislamu wengine hawafai, kwa sababu kuna mtu katika wao amefanya hili. Sahaba ala rasi wa aini, walikuwa na Mtume, lakini sahaba ana utukufu, ni maasum, ana isma ile ya Mtume, ana sharafu ile ya Mtume. La, ukirudi ndani Qur'an, miati wa alafi ayati al-Qur'an zinazowazungumza masahaba walioenda kinyume, zinawazungumza vibaya. Qur'an zinawazungumza masahaba waliokwenda kinyume. Kwa hiyo akipatikana sahaba ameenda kinyume tukamzungumza ndani ya member, apatikane mtu aliye awalize wengine tumemsema vibaya sahaba? La, malakum kaifa tahkumun. Mbona hufanyi majlisi ukawaliza watu ameuawa sahaba mtakatifu wa Mtume Hussein? Si sahaba? Bila shaka wala raiba ni sahaba. Kwa hiyo mashekhe wanapoamua kuzungumza na kukosoa na kusema, si itikadi ya Mashia, si itikadi ya Ushia kuwatukana, si sahaba tu, hata kumtukana mtu si sahaba, kumtukana mtu ni haramu, si sahaba. Mtu wa kawaida kumtukana ni haramu. Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi anatukataza, sema la takunu sababin, musiwe ni wenye kutukana, walakin lau dhakartum af'alahum makana sabbikum alayhi lakana khairun lakum. Anawakataza wafuasi wake katika vita vya Siffin.